Lakini wao baada ya kufika hapa, msemaji wao akasema kama mtu anataka kujisaidia akajisaidia pale.
Alisema kuchimba dawa.
Sasa nilitegemea Wizara ya Afya itoke na tamko lolote moja, pili. Lakini pili, tulitaka wanaoshughulika na michezo hasa bodi ya ligi watoke na tamko, lakini tunaona kimya. Sasa wakiacha hivi hivi,
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Ni siku nyingine tena tuko hapa maeneo ya Jangwani yalipo makao makuu ya wananchi Young Africans, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hawa tunawazungumzia mabingwa wa kihistoria. Niko na mzee Msumi. Kubwa zaidi ni kuja kuangalia maendeleo ya mradi wa wananchi kuelekea ujenzi wa uwanja mpya wa Young Africans. Naona vifusi vimeongezeka, mambo kadha kadha yanaendelea kuendelea kufanyika hapa. Niko naye hapa kwa ajili ya kupata utaratibu, lakini maendeleo ya mradi yanaendeleaje? Bana mzee Msumi, habari za saizi?
bana mzuri bana, habari za kutwa, habari za majukumu.
Salama salama, habari za? Alhamdulillah, sijui.
Ndio bana, namshukuru Mungu pia.
Bana, tuko hapa ndiko ambapo nafikiri uwanja wa wananchi Young Africans utakuwa maeneo haya. Mradi unaendeleaje? Wananchi wanataka kusikia. Ni kweli uwanja unaenda kujengwa hapa maeneo haya tunayoona ama namna gani vipi?
Ni kweli mradi kama mnavyoona nyinyi wenyewe mashuhuda, vifusi vinazidi kuletwa, kwa maana basi ili tupate kusambaza eneo letu lote, baadaye wapate kusawazisha, wapate kitanda ili mradi uanze, kwa sababu tuna eneo kubwa hapa. Tunapoongea mimi na nyinyi ni sehemu ndogo tu, lakini eneo la Yanga ni kubwa mno. Labda nikielekeza kwa vidole wengine hawatafaidika, lakini kwa kweli unaona tunakwenda mpaka kwa mnazi ule mdogo ule
Ule mdogo wa mbali, ule mkavu ule.
mkavu, tunarudi huku, hii nguzo kubwa ya umeme iko ndani, tutazunguka tutakwenda mpaka kwenye malori tunayaona hayo. Kwa hiyo kwamba hapa mahali sasa pako box body, yani panajitegemea kabisa, lakini wafahamu kwamba ujenzi una taratibu zake, na ujenzi hautumii sasa matofali mengi kama mafikiria wao. Ina maana baada ya makubaliano ya mradi, mkandarasi Mchina kaagiza chuma kutoka kwao. Mzigo wa chuma ukishafika tu ndio unatafuta taratibu wa kutengeneza kitanda, unaanza kufunga vyuma. Kwa hiyo wananchi, wana Yanga na wasiokuwa na Yanga wategemee panapowahi kushuhudia kwamba Yanga tena itakuwa isumbuki kwenda si wapi wapi, mechi zake za ligi atazima hapa hapa, sababu tutakuwa na uwanja wa kileo, uwanja mkubwa ambao utakikidhi mahitaji ya wapenda michezo kwa ujumla.
Sasa unataka kusema kwamba uwanja wa Yanga utakuwa ni uwanja ambao wa vyuma tunasema, wa kuungaunga, wa kuunganisha vyuma.
Sio kuunga, ujenzi ni taaluma. Si umeona tunajenga barabara kule. Ina maana pale chuma kingi kinatumika, simenti, matofali yanatumika sehemu ndogo. Ndio ujenzi wa kisasa. Kwa hiyo uwanja huu unakuwa ujenzi wa kisasa kwa sababu ramani ya uwanja huu unafanana na uwanja mmoja uko Morocco. Kwa hiyo Watanzania wasubiri kuona kitu kipya machoni mwao ambao kitachofanya na wao na kitu cha kujivunia kwamba Tanzania tuna viwanja vikubwa na tuna viwanja vya kileo.
Labda ujenzi sasa, hivyo vyuma ambavyo vimeagizwa kwa taarifa ambazo labda unako nazo, tutegemee kuona ndani ya muda gani tutaanza kuona hizo harakati za ujenzi kuanza?
Mwaka huu watu wataona. Mwaka huu haula. Sio kwamba mwakani wewe unaona kwa mfano kila tunapata kifusi maana kwamba kiwe kingi afu tunaanza kusawazisha. Kwa hiyo bado tuna eneo pana linahitaji kifusi. Ndio maana hata tulipokuja mwanzo na leo unaona vifusi na vile vya mwanzo vilisambazwa. Ushahidi unaona kule. Si ndio eh?
Yeah.
Kwa hiyo na ushahidi mwingine unaona huku vilisambazwa. Kwa hiyo ina maana huu ili bonde unaliona ili hapa lote litakufa. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaishi hapa, ndio maana ule mtaro ulikuwa kama mpaka. Sasa tunakwenda mpaka kule kwenye malori. Baada ya kupata nyongeza ya eneo, tunakwenda mpaka kwenye malori kule. Sasa watu wengine wanaobeza, ni sifa ya binadamu, na mwingine anabeza sio kwamba haelewi, ili aonekane kasema, aonekane kaongea, basi aseme kati ya neno kwamba wale hawawezi.
Naye kati ya neno.
Hiyo ni mfumo wa binadamu.
Bana, sawa sawa. Lakini mwaka huu tunaozungumza mambo mengi ambapo Young Africans mnataraji kuyafanya.
Umezungumzia swala la uwanja ambalo umesema muda sio mrefu ndani ya mwaka ujenzi utaanza, kitu kikubwa na kizuri. Lakini mna jambo lingine kubwa pia ndani ya huu mwaka, uchaguzi mkuu wa kumtafuta rais mpya wa Young Africans, wajumbe wa kamati ya Young Africans na mambo kadha kadha. Labda utaratibu, maendeleo yakoje kuelekea uchaguzi na duru zinasemaje kuelekea uchaguzi mkuu wa Young Africans?
Uchaguzi upo kwa matakwa ya katiba na kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo. Uongozi wote unapokaa madarakani unatakiwa utangaze uchaguzi siku 90 kabla kumaliza wakati wake. Na kwa maana hiyo na viongozi huo wamekidhi takwa hilo. Tukiongelea rais, yaani tunakwenda kuchagua wajumbe wa kamati ya utendaji, kwa sababu mpaka tunafunga mimi na wewe hakuna mwingine anayejitokeza kuomba nafasi ya urais. Ina maana bado tu wana Yanga tuna imani na kiongozi wetu. Na hadi kadhalika hata kipindi kilichopita kutokea wengine kusema kwamba tutajaza fomu. Kwa hiyo uchaguzi wa Yanga watu wasichukulie kama uchaguzi wa kisiasa. Wangesema hii siasa bwana. Hii sio siasa. Tunakwenda kwa taratibu na michezo ina mihimili yake. Sawa bwana. Vilabu vyote nchi hii, taasisi zote za michezo ziko chini ya sheria Baraza la Michezo namba 12 ya 1967. Kwa hiyo tunakwenda kwa utaratibu uliokamilika. Wasubiri tu, kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu awape uzima na usalama wana Yanga na wasiokuwa na Yanga waone, sababu mwanzo tulikuwa na uwanja, ndio maana paitwa uwanja wa Kaunda. Ulikuwepo uwanja sasa
Wa kucheza mpira
kucheza sasa, tushazima mpaka na TP Mazembe hapa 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 Jangwani.
hapa hapa Jangwani. Bwana, ilikuwa mwaka gani hiyo?
Unaona bwana?
Tukumbushe vijana wa Gen Z.
Sasa wasikae watu wakasema sisi tunaweka kitu kila mtu mwenye macho atakiwa aone na mwenye masikio aone. Kwa hiyo wasisikie propaganda. Lakini kikubwa kingine ni wasihi vyombo vinavyosimamia michezo pamoja na serikali kwa haya yanayojitokeza. Michezo ni furaha, michezo ni burudani. Lakini sasa kumetokea kitu ambacho kwa mtu anaojitambua sio sahihi. Yanga Afrika walifanya paredi lao siku ya Jumamosi kama anakwenda vizuri.
Naam.
Na siku hiyo Jumamosi Simba wakawa wanacheza Kigoma,
Walikuwa Zanzibar, Pemba kule.
Pemba. Na baada ya matokeo kusema Jumapili tutakuwa na paredi lao. Kuliona hilo Yanga katika kudumisha michezo, baadhi ya sherehe zilisimama kuwaachia na wao wapite wafurahi. Lakini kilichotokea, Yanga kila siku paredi yake inapita Msimbazi, lakini hajalalamika hata muuza sindano. Lakini wao baada ya kufika hapa, msemaji wao akasema kama mtu anataka kujisaidia akajisaidia pale.
Alisema kuchimba dawa.
Sasa nilitegemea Wizara ya Afya itoke na tamko lolote moja, pili. Lakini pili, tulitaka wanaoshughulika na michezo hasa bodi ya ligi watoke na tamko, lakini tunaona kimya. Sasa wakiacha hivi hivi, hili jipu baadaye litakuja kuwa kubwa. Ile sifa ya amani na utulivu katika nchi itapotea, kwa sababu kila sehemu kuna watu wenye akili sahihi, wengine wana upungufu wa akili. Mimi nahesabu wale wote waliokojoa sawa sawa wana matatizo ya afya ya akili. Sasa leo hii mtu anachukulia kwa mzaa mzaa, unajua hale sio utani, huu sio utani.
Katika hilo Mzee Msumi, hatuwezi kuonesha, ila tulivyozunguka zunguka hapa tumekuta kweli kuna vinyesi.
Naam. Ndio maana nimesema hatuwezi kuonesha kwa sababu ni fedheha kuonesha vinyesi. Hata nyinyi waandishi mngeonekana hamna maana. Mradi mmeona kwa macho yenu. Sasa tunataka wizara itoke. Huyu Ahmed Ally kwa achukuliwa hatua gani? Na wengine wakapiga mawe kwenye mabasi. Lakini hawa wamezoea. Huko miaka ya nyuma washakuwa kumfanyia fujo mchezaji wao Abdalla Kibadeni. Lakini ukisha hapo washamfanyia fujo walikuwa kocha wao marehemu Siasa Mzirai. Ushatoka hapo ushakwenda kumfanyia fujo walikuwa mwenyekiti wao Hassan Dalali. Sasa sisi kama Yanga hatuwezi tukavumilia hayo. Kwa hiyo tunaomba sasa serikali ichukue nafasi yake. Tunaiomba bodi ya ligi ichukue nafasi yake. Tunaiomba TFF wasisubiri sisi na sisi tuje nazo tukatoka na hasira zetu. Kitu hakileti maana. Itakuwa ni fedheha na uvunjifu wa amani katika nchi. Sio kitu kizuri. Kwa sababu miji yote Wanahimiza usafi, na ndio maana kuna vyoo vya kulipia. Na kuna maeneo utakuta mabango hapo, kitupa taka faini 50,000. Kikojoo kikamatwa wenyewe wameandika mpaka 300,000. Iweje kundi zima la watu kama kundi la mbuzi wameneleni mkakojoe pale, alafu imekaa kimanake nini? Ukitokea mlipuko wangapi watakayepata magonjwa? Na watapopata magonjwa ndio nguvu kazi ya serikali inapungua. Kikitokea kipindupindu si wote watapona, wengine watakufa. Sasa mimi niseme tu, lakini mwisho niombe wana Yanga wote wawe na subira, watulie, wawe na amani, kwa sababu sisi ndio walinzi wa amani katika nchi. Michezo kote duniani ndio walinzi wa amani. Na leo unaona kombe la dunia watu wote hawalali, wanakesha. Mechi zinapigwa Marekani, Mexico, Canada, akiwa Tanzania wakaa macho. Sasa tusije tukatoka katika mila na tamaduni zetu Kitanzania kwa kufuata wendawazimu wachache. Sasa mengine tuache vyombo husika kwanza, lakini vije na majibu yaliyokuwa sahihi.
Yes, hapa ni makao makuu ya wananchi Young Africans Jangwani, na kama unavyoona vifusi vinazidi kuongezeka na wao wanasema uwanja lazima ujengwe, iwe mvua iwe jua, lazima Engineer Hersi Said aache uwanja hapa Jangwani. Sasa kama unavyoona eneo ni kubwa na vifusi vinazidi kuongezeka kwa namna ambavyo unatazama, lakini simulizi ni kwamba imekuwa ni vifusi tu, vifusi tu, ni mwendo wa kuweka vifusi. Inawezekana ujenzi kweli unakaribia ama la hasha, lakini hii ndio hali halisi ambayo inaonekana. Mtazamaji wa Global TV, tazama mpaka kule mbele kabisa kule, ukiangalia kuna barabara kule, vifusi vimesogea kabisa mpaka kule mbele, lakini na vifusi bado vinaendelea kumwagwa hapa, ikiwa yote hii ni kuhakikisha kwamba eneo linabaki flati, eneo linabaki sawasawa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa wananchi Young Africans. Kwa taarifa ambazo nimezipata, nasikia uwanja vyuma vyake vimeagizwa China na mkandarasi. Kwa hiyo uwanja utakuwa sio mwingi wa matofali sio mwingi wa mambo mengi, ila ni tofali kidogo, vyuma vingi. Kwa hiyo kama unavyoiona ukiangalia, lakini nakuwa na tahadhari kidogo ya kutembea chini kwa sababu kama unavyojua hapa siku ya Jumapili paredi la wananchi, paredi la Simba, Simba walichimba dawa wanasema. Kwa hiyo kidogo kaharufu cha hapa kidogo na kidogo so naam bwana, watu wamepunguza uzito hapa maeneo haya, lakini anyway sio kesi, sio stara, tukakuonyesha na dawa zilizochimbwa hapa. Kwa hiyo inawezekana sio nzuri, lakini kusema kweli hali ni ya kutisha kidogo na nyata nyata kidogo, kuepukana na zile namna fulani ambazo haziko sawa sawa ambazo watu waliamua kuweka mambo yao hapa. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakuonyesha maendeleo ambayo yanaendelea hapa kuhusiana na ujenzi huu wa uwanja wa Young Africans. Simba wenyewe wamesema hawakuona uwanja, wakaona kama kuna kichaka basi waweza kujistiri. Sidhani kama kitu ni kiko kizuri sana, lakini nafikiri yote yote hayo ni kwenye kuhakikisha kwamba sisi tunakupa kile ambacho kinaonekana kwa sasa katika uwanja huu. Utatusaidia mpaka kule chini tuone vizuri namna ambavyo uwanja huu ama eneo hili la uwanja linaonekana na utaratibu ambao unaendelea. Yes, unaweza kuona kifusi kilianza kutupwa muda mrefu, washasawazisha hapa, lakini hali ndio kama unavyoiona chini. Kama unavyoona chini kule, naambiwa wa kufanya yao wa kuchimba dawa alichimbia dawa mpaka kule chini chini kule. Kwa hiyo hali kidogo ilikuwa dhofu hali hapa, maana ilikuwa ni jopo, tusitumie neno jopo au kundi la watu lilishuka hapa na likashusha ya kushushwa. Kwa hiyo kama unavyoona kwa bonde la huku vifusi vitaendelea kumwagwa pia, lakini mpaka tunavyozungumza kwa sasa hii ndio hali halisi ambayo ipo Jangwani. Mabadiliko sio makubwa sana ukiachilia swala la vifusi, ndio kitu ambacho naweza kusema kimebadilika kwenye eneo hili.
Ndio vitu ambacho kimeongezeka kwenye eneo hili ni vifusi, lakini vitu vingine vyote bado viko kwenye ule uasili wake wa eneo ambalo tumezoea kuliona. Hawa ni wananchi Young Africans, na hili ndilo eneo ambalo wananchi Young Africans wanajenga uwanja hapa. Kwa hiyo najaribu, ngoja ili nishuke, nijaribu kushuka pale chini, si ruhusa eh? Kidogo wakati huo I say. I say. Nimeona nisiendelee huku, kuna mizigo sana. Hali ya hewa huku kidogo idi sio nzuri. Hapa Jangwani kidogo hali ya hewa hapa kidogo harufu yake so nirudi. I say. Kidogo hali ya hewa hapa sio nzuri. Hapa Jangwani mlichofanya Simba kwa kweli sio kitu kizuri, kwa sababu hii harufu ya huku haistahimili. Na inawezekana ikafukuza mkandarasi. Eneo lake sio zuri. Kwa nafikiri jamaa walikuwa serious kabisa bana. Jamaa wamefanya kweli. Sikia Idi, nilichohakikisha ni kwamba wale jamaa hawa jamaa wamefanya kweli. Na mimi nimeona, nafikiri nimeona hali ilivyo kwenye nyasi huko. Watu wamefanya kweli. Sasa Simba kwa staili hii kwa kweli hata kama ni utani wa jadi lakini mmezidi. Sikiliza. Kilichofanyika huko Idi. Hapana. Kama unaweza ukazoom kweli watu wakaona. Sio nzuri eh? Tuachane nayo kabisa. Kwa kweli ina kidogo inachechemua kidogo. Hiyo ndio hali ilivyo. Usema kweli jamani, kile ambacho mlisikia kinasemwa Simba wamechimba dawa ni kweli. Simba wamechimba dawa. Na mimi nimeziona hizo dawa, nimeziona. Na hali kidogo ya harufu sio sawa sawa. Kwa mimi niseme bana, hiyo ilikuwa ni update ndogo ya maendeleo ya eneo la wananchi Young Africans ambalo linawekwa sawa kwa ajili ya ujenzi. Hivyo kusema ukweli, ningetamani sana mtazamaji wa Global TV niingie kwenye zile nyasi kule nikupe update kinachoendelea, lakini harufu yake imenishinda kwa sababu kuna vitu huko vimeshushwa huko, kuna watu wamefanya mambo yao kule. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kuingia kule, lakini hali halisi sio pazuri. Kidogo Simba hawakutania wakati wanasema wanachimba dawa, wakaichimba vya kuchimba na hali ikabaki kwenye situation kwa kweli kidogo sio nzuri, lakini naamini ni watani wa jadi, lakini utani mwingine huu una changamoto kidogo, lakini nafikiri hii ndio hali halisi inayoendelea hapa Jangwani. Wananchi Young Africans wanajiandaa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja mpya. Uwanja wa Yanga utakuwa maeneo haya kwa mujibu wa Young Africans wenyewe. Sitoka kuzungumza na Mzee Msumi, amesema utaratibu na taratibu zote zinaenda sawa sawa. Zinaenda vizuri na eneo ndo kama hile. Mwisho kabisa nimeambiwa mwisho wa eneo la Young Africans wa hili eneo, kwa maana sehemu ambayo itajengwa uwanja, mwisho wa eneo hili ni ule mti kule, ili unatuweza kutusaidia kule wakati una zoom ile picha ya mnazi ule, mnazi mkavu ambao unaonekana. Mzee Msumi kasema hapo ndo mwisho wa uwanja wa Yanga, na hii nguzo hii ya umeme iko ndani ya uwanja wa Young Africans. Kwa hiyo maana yake uwanja wa Yanga ni nyuma ya hii nguzo ndo mpaka wake, unazunguka unaenda mpaka hivi. Kwa hiyo eneo ni kubwa, eneo ni kubwa kusema kweli, na linatosha kwa ujenzi wa uwanja, linatosha kwa ujenzi wa vitu vingine kama hotel, ukitaka kujenga hotel, kwa sababu wenzetu wameendelea kwenye ujenzi wa mambo kama haya. Haitoshi kuitwa tu uwanja, hoteli za wachezaji ziwe huku, nyumba, frame mbalimbali za biashara, yani eneo linaruhusu kwa sababu ni kubwa na linaruhusu uwekezaji mwingine nje na uwanja. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa kwa Young Africans, ni jambo la kushukuru kwa Yanga kuwa na kupata eneo zuri na kubwa likiwa katikati ya mji. Hapa ni mjini kabisa. Kwa hiyo shughuli mbalimbali zinaweza kufanyika za uwekezaji, unaweza kutengeneza biashara yoyote ile na mambo yakawa. Lakini hawa wanaendelea na shughuli zao kama unavyoona, utawazumu wale.
Hawa nao wanachoma zao nafikiri mkaa wale, si ndio? Tengeneza mkaa hapo wakiwa wanaendelea na shughuli za hapa hapa Jangwani. Sasa sijajua sasa ndo au ndo maandalizi ya ujenzi wa uwanja wenyewe, lakini ndo hali ambayo inaonekana wakiwa wanaendelea na shughuli. Bwana shwari. Nyama. Uwanja upo, mbona kama mnachoma tena nani? Mnaweka mambo sawa? Sawa sawa, wananiambia wanaweka mambo sawa ili vitu viende sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo inaendelea hapa Jangwani, na kama unavyoona pembeni kule kuna shughuli za uchomaji wa mkaa zinaendelea, na unaona kuna mkaa huko unauzwa na mambo kama haya, lakini nafikiri mambo yakichanganya wanaweza watasogea hawa, lakini to kama unatazama eneo, lakini hapa katikati kwenye ile bonde kuna maji. Kuna maji. Wale ambao wanauliza Yanga itawezaje kujenga uwanja, nataka uone yale maji ukirusha kule kuna maji kule. Unaona hiyo? Kule kuna maji. Kwa hiyo ndio maana siwezi kusogea mpaka eneo hilo kwa sababu kuna maji mto huo, si ndio? Lakini anyway, kwa teknolojia hakuna ambacho kinashindikana. Kuwepo kwa maji sio hoja. Kuna watu wanajenga baharini sembuse hapa. Kwa hiyo uwezekano inawezekana biashara zingine zikafanyika vizuri tu na uwanja ukajengwa. Kwa hiyo hii ni hali halisi ambayo inaendelea hapa Jangwani, na hawa ni wananchi Young Africans na eneo wanalo katikati kabisa mwa mji. Hapana shaka eneo lipo na shughuli zinaendelea kidogo kidogo kwa ajili ya kusogea kwa hiyo kuhakikisha kwamba eneo linakuwa safi na kwa tayari kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Hivyo ndio vifusi ambavyo vinaonekana hapa Jangwani. Vifusi ni vingi kweli kweli. Kama unavyoona vifusi vya kutosha. Pako shwari. Vifusi vinaendelea kushushwa na vikishashushwa hapa vinasambazwa kwa ajili ya kuliweka eneo liwe flati na liwe tayari kwa ajili ya shughuli zingine ama hatua zingine za uwanja zikiwa zinaendelea. Kwa hiyo wana Yanga ndani ya muda ambao wameshaahidi, hatua ambayo wameipiga kwenye swala hili la ujenzi wa uwanja ni kuanza na vifusi. Na wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Ngoma inaanzaga kidogo lele lele lele, mwisho wa siku inakuwa sherehe, party kubwa. Kwa hiyo wananchi wameona waanze na vifusi. Wakishamalizana na vifusi watafanya kitu kingine. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea hapa. Mimi naitwa Ball Dancer kutoka Global TV, niko na Idi Idris Idi, mtu mbati kabisa, Idi Mbombo. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa chote ambacho kinaendelea hapa. Na siku ile ya paredi la Simba nitakupa experience kidogo. Palikuwa pata shika nguo kuchanika hapa, watu walijaa kweli kweli. Sasa nikaambiwa baada ya kuona ngoma watu wamejaa kule, kuna wengine walitapika huku kwa ajili ya kuchimba dawa. Kwa hiyo kidogo imekuwa fedheha kidogo, hali imekuwa taabani kwa sisi ambao tunatembea huku mpaka huku ndani, kidogo harufu ya huku inazipa shida sana tundu za pua kwenye namna ambavyo unavuta na kutoa. Hali ilivyo. Idi, so unaniambia tu nenda mbele. Hali hapa siko kukanyaga. Sasa fahamu bwana. Hali ilivyo vifusi ndo kama unavyoona. Subhana. Hatari. Hatari nyie Yanga mtakuja mniue mnivunje miguu. Sikilizeni. Mtakuja nivunje miguu. Sambazeni sasa hivi vifusi. Hali ndo kama unavyoiona, vifusi vinashushwa. Lakini bado sijaona fence ikizungushwa. Tushazoea kuona wakati uwanja ama ujenzi unataka kuanza, mabati yanapigwa fence shwa, watu wasiingie, lakini bado hiyo hatua bado haijafika. Labda tuendelee kusubiri tuone, kwa sababu nasikia mkandarasi ameagiza vifaa kutoka China. Kwa hiyo vikishafika hivyo vifaa tutaanza kuona shughuli zingine zikiwa zinaendelea. Nikukumbusha ya kwamba mwaka huu pia wananchi Young Africans wanafanya uchaguzi mkuu wa kumtafuta rais wa Young Africans mpya, makamu wa rais wa Young Africans, wajumbe na viongozi wote wa level ya matawi na mambo kama hayo ndani ya uongozi wa Young Africans. Kwa hiyo Ni mwaka wa heka heka kwa Yanga, ni mwaka wa shughuli nyingi kwa Young Africans, na ndio maana unaweza kuona wamejitoa kwenye kombe la Kagame, huenda kwa sababu ya ratiba yao na mambo yao makubwa ambayo yako ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo hii ni hali halisi ya uwanja eneo. Hii ni hali halisi ya eneo la uwanja eneo ambalo uwanja wa Young Africans utajengwa. Hii ni Global TV, tunahakikisha tunakusogezea kwenye kile ambacho unastahili kukipata wewe mwanamichezo. Naitwa Ball Dancer, nyuma ya kamera ni Idi, ndiye ambaye anasababisha jambo linaonekana vizuri na umepata kila engo ya uwanja huu ama eneo hili ambalo unatarajiwa kujengwa uwanja wa Young Africans. Mimi ni Ball Dancer, chao.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.